Nilikata, nimepanda da, mkataba nimekata, tena nyang'au ndo ukome kunifata. Unaringa unani kijuso, vijimeno kama je gaucho
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Kukumbusha tu mtazamaji ya kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, ningeomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uenda chini kwenye sehemu ya maoni, unaweza kuniambia maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Vile vile ningependa kuwashukuru wale watu ambao tayari washanipa support yao, kwa sababu bila support yako bila shaka hii channel ikakuwa pale ambapo imekuwa na jinsi ambavyo inakuwa kwa kasi na tena kwa haraka sana. Asanteni sana, Mungu awabariki popote pale mlipo. Na ningependa tu mtazamaji, baada ya kutazama video ni vyema uniambie uko wapi. Unatazama video ukiwa Kenya, uko pande gani ya Kenya, yani uko kaunti gani? Na iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema utaniambia uko nchi gani na unatazama Bonita Media kwa njia gani. Na mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ningependa kusema hivi, ningependa kuanza na kusema hivi kwamba viongozi, kama iwapo wewe ni kiongozi, jua kwamba chochote ambacho unakifanya kina manufaa, kina madhara, kina effect, kina madhara pande mbili. Inaweza kuwa na madhara kwa njia nzuri au kwa njia mbaya. Kwa mfano kwenye video hii ningependa kuzungumza kuhusu hili swala la Millicent Omanga. Umeona Millicent Omanga akiwa anaoneshana gari, amenunua, ni kama amenunua, sijui amenunua gari ama nini, ndio maana ningependa tuzungumzie. Na ningependa kuanza na kusema hivi kwamba ikiwa wewe ni kiongozi umechaguliwa, wewe jua kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wanaangalia ile maisha ambayo unaishi. Na iwapo unaishi maisha ya kutuonyesha ya kwamba oh, mara unanunua gari, umefanya nini, watu wanajiuliza kwamba wakati ambapo wewe unatuonyesha kwamba uko na gari mpya, wakati ambapo unatuonyesha kidole cha katikati kwamba si wenyewe tuzidi kuteseka, ila hali tunajua kwamba hela ambayo unaitumia kununua nyumba, kufanya vitu vyako sio hela yako, kwa sababu tukijaribu kuangalia ile hela ambayo unalipwa na gari ambayo umeinunua haziambatani. Kama rais mwenyewe aweza kanunua gari ya shilingi milioni 23, Millicent Omanga amenunua hii gari inaitwa New Land Rover Defender. The New Land Rover Defender ina cost 23 million Kenya shillings. So Millicent Omanga amenunua, alafu baada ya kununua anacheza hapo, anatuonyesha. Sikiza, naomba utazame mtazamaji ndio tuendelee na mazungumzo.
zako nilikata, nimepanda da, mkataba nimekata, tena nyang'au ndo ukome kunifata. Unaringa unani kijuso, vijimeno kama je gaucho, kwani nawe una nini? Kituko usona kazi mjini po punguza kelele mama, kelele. Acha kelele mama, kelele. Punguza kelele baba, kelele. Acha kelele bwana, kelele.
Sasa mtazamaji, kwa hiyo video nina maswali karibu matano na ambazo ningependa niulize. I think around 4-5 questions. I have 4-5 questions that I need to ask concerning that video of Millicent Omanga. The first question that I would like to ask is this. Ya kwamba where is Millicent Omanga getting this money? Huyu mama anatoa hii hela wapi? Swali la kwanza, Millicent Omanga ametoa 23 million Kenya shillings, ametoa wapi ili akanunue gari? Ni mwanabiashara? Ni biashara gani hiyo ufanya? Ni mwanasiasa? Je, na say kwamba saizi Millicent Omanga is not serving in any position, not in any government position. So kutuambia kwamba yeye saizi ako na hela kuliko hata William, yani ile hela yenye William Ruto alitoa 20 million kupeleka kwa kanisa, Millicent Omanga ameongeza 3 million on top of it akanunua gari. Where is she getting the money? That is the first question. Inaweza kuwa ni money laundry, kwa sababu mjamaa huyu mwanamke, kusema tu kweli, 23 million unanunua nayo Land Rover, the latest Land Rover Defender, 23 million Kenya shillings. Kuna mtu ambaye analia mahali, wewe uko na 23 million, ati 23 million iko paki, alafu unatingishia makalio, unatuambia jinsi ambavyo wewe una hela, si wenyewe tunazo, tuache kulia. That is the first question. Is it a money laundry or what is going on?
The second question yenye ningependa kuuliza mtazamaji, je, Kenya inabadilika kuwa kama Switzerland? Because nilijaribu kuangalia, ukiangalia Switzerland, Switzerland is the only country that you cannot be questioned. Nobody can question an unexpected wealth. Like all of a sudden umekuwa tu tajiri. Hakuna mtu atakuuliza. Hiyo ni Switzerland. Switzerland hakuna mtu yote ambaye anauliza umetoa hela wapi, umeipataje, hamna mtu yote ambaye uuliza. So sijui kama Kenya tunabadilika. Alafu unajua Kenya pia iko funny. Kenya, what I've realized with Kenya is that wale watu ambao ni wagaidi ndio wanachukuliwa kama watu wa maana. Like if you are doing the wrong thing, you are rewarded. Like ukiwa wewe ni mwizi ndio utachaguliwa kuwa kiongozi. Angalia mtu kama, tuanze na mtu kama nani? Mtu kama gavana wa wapi? Anne Waiguru. Angalia mtu kama Anne Waiguru. Anne Waiguru si ile scandal ya NYS, a lot of billions of shillings. Si alichaguliwa kwa gavana. Aya, angalia mtu kama Ruto, tunajua ni mwizi, alichaguliwa tu. Aya, nani tena? Wale watu wako wengi wale ambao watu wanajua kwamba enyewe huyu naye ni mwizi. Huyu mtu naye ni mwizi, lakini bado anachaguliwa awe kiongozi. Yaani unajua tu vizuri kwamba huyu mtu naye ni mkora, huyu mtu ni mgaidi. Lakini bado unapata kwamba huyu mtu ambaye unachukua kama ni mgaidi ndiye anapewa nafasi aje akaongoze. Hiyo ni Kenya. Swali la tatu mtazamaji ambalo ningependa kuuliza ya kwamba inaweza kuwa kwa sababu unajua latest Omanga alikuwa na hii gari inaitwa Audio the RS SQ8 ambayo ilionekana kwa showroom pale Lavington. Ana pia nyingine ilikuwa 2020, 2023 Range Rover Vogue pia ilionekana pale Lavington. So sijui kama ni Omanga anafanya kazi ya kuadvertise magari, sielewi mtazamaji. Lakini kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba unaona hao viongozi, nilisema hapa siku moja kwamba hao viongozi wanawake, iwapo kungekuwa tuna law ya kwamba wanawake hawafai kuchaguliwa kwa maofisi, sijui kama ingekuwa nzuri, yani maoni yangu tu. I don't know kama ingekuwa nzuri to just decide that there is no woman who will be elected in any position. But watasema aje? Watasema kwamba sijui what a man can do, a woman can do better. Gender equality. They talk about gender equality. Ndio ati lazima mwanamke pia achaguliwe ndio gender ifikiwe. Lakini kuna wale tu wanawake wazuri, eh? Watu kama kina Wamuchomba ni wanawake tu wazuri ambao wanaongoza jinsi ambavyo inatakikana. Sijui hao wengine walitoka wapi. Angalia mtu kama nani? Anne Waiguru. Angalia mtu kama ndio Millicent Omanga. Angalia mtu kama kina hao watu ambao wana nominated, the nominated huyu mwanamke nominated senator of Nairobi. Huyu mwana anaitwa nani? Huyu Slay Queen. Hata nimesahau jina yake. Alafu angalia mtu, yani hao wanawake tu, eh? Angalia kina Orwoba. Yani unashangaa kwani what is going on mostly with these nominated people? Wale watu ambao wamechaguliwa genuinely are not misbehaving. Wale watu ambao wamepewa, yani amepata nafasi kwa kupewa, ameambiwa njoo hapa. Hao ndio watu ambao wana misbehave hata unashindwa kwani shida iko wapi? Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nayo pia ndio maoni yako kutokana na ili swala la Millicent Omanga kucheza cheza hapa na pale kutuonyesha kwamba yeye ndiye ako na hela na anaweza kanunua magari ambazo anazitaka. Basi kama Millicent Omanga afanye either wash wash ama afanye advertisement kwa magari, afanye aje? Achukue picha ama achukue video akiwa na hizo gari zote parking. Simple. Because these are the things, unajua, these are the things that gives a lot of young men pressure out here. Unaona, yani hii ndio kitu ambacho inafanya watu, yani watu wako njaa, bado mnazidi kukasirisha. Nyinyi wenyewe ndio mlikasirisha watu. Watu wakaenda pale waka break into parliament kwa sababu ya mambo yenu. Kwa sababu unakumbuka mambo na kina Murkomen, sijui saa, sijui tai, sijui suti na viatu. Aya, sasa hivi ndio Millicent Omanga pia amekuja. Alafu watu wakikasirika wakienda wakibreak kwenye parliament, inasemekana kwamba watu ni wabaya. Sio watu ni wabaya. The only problem that is happening on what these guys are doing, they're the people that are making Kenyans become hungry. Like why are you doing this? Hawa ndio watu ambao wana trigger the adrenaline ya Wakenya. Like unasikia unakuja unapata kwamba watu wanakasirika juu ya mambo ambayo mnayafanya. Because tell me why mtu anaweza analala njaa. Wewe ni kiongozi, unaoneshana jinsi ambavyo unabadilisha magari, unabadilisha manguo, unabadilisha viatu Na hela anajua kwamba hiyo hela ambayo unatumia sio yako, ni yake. How do you feel like? How is it going to work? How is it going to work? It is very much bad and I really don't understand. Mtazamaji, nisikie maoni yako na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Imekuwa wako Boniface Owino. Bingo.